Na Omar, mbona umeniuliza hivi? Kuna nini?
Kila siku namuuzi mama kupinga amri yake.
Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Dini yetu sisi hakutufundishwa hivyo. Mama ndiyo Mungu wa dunia. Msikilize sana mama, sikilize sana wazazi wako, mtihi sana mzazi wako. Umenielewa Omar?
Nimekuelewa, ila kama mama anakataza mtoto wake kwenda msikitini kuswali, inabidi mtoto aache kwenda msikitini kuswali.
Hapana, usiache kuja kusali, usiache kuja kusali kwa sababu wewe unaswali kwa sababu ya Mola wako, sawa? Kwani wewe wazazi wako wamekukataza kuja kusali?
Hawanikatazi, ila nimetaka kuuliza kwa lengo la kupanua ufahamu wangu.
Omar, nisikize vizuri, wewe unafanya ibada kwa sababu ya Mola wako, wala ufanyi kwa sababu ya mtu mwingine wala kitu chochote. Kama wazazi wako wanakukataza kwenye hili la kuja msikitini kufanya ibada, hapana, usiwasikilize. Wewe njoo msikitini, fanya ibada muda wote, sawa?
Kwa hiyo sio kufufuliwa watu itakuwaje?
Nisikilize hivi, siku ya kufufuliwa wewe utafufuliwa kwa sababu wewe hukuwauzi wazazi wako, sawa? Wewe umefanya kitu, umekuja kusali na kufanya ibada kwa sababu ya Mola wako. Kwa hiyo wewe siku ya kufufuliwa utakuwa huna mabalanga wala huna ukoma, sawa? Umenena Omar?
Asante Sheikh kwa ufafanuzi wako.
Inshallah.
Basada, umechukua pesa yangu kwenye pochi yangu?
Hapana, mimi sijachukua pesa yako.
Kama itakuwa hujachukua wewe, itakuwa umechukua watoto. Itakuwa ni hawa watoto.
Hebu subiri kwanza. Hebu kakae kwanza pale.
Siwezi kutulia. We Sada!
Eh?
Sada, umechukua pesa yangu kwenye wallet yangu?
Mimi sijachukua, labda itakuwa Omari.
Kama huja Omari itakuwa ni kweli kachukua pesa yangu kwenye pochi yangu. Itakuwa ni kweli mtoto. Kama ni kweli leo nitamkamata.
Nikakuletea begi yake Sacha.
Nataka ile begi. Atanitambua. Yeah! Huyu mtoto huyu leta begi hapa. Mtoto mshenzi mshenzi sana. Wizi kwa wizi.
3,000 iliyobaki baada ya kula chips kuku na soda niliweka kwenye begi lake. Sasa mbona kwenye begi lake hazionekani? Au nimezidondosha?
Ehe. Wewe mtoto, kwa nini umeiba pesa? Kwa nini umeiba? Kwa nini umeiba pesa? Kwa nini umeiba pesa yangu?
Mama Sada, Unamvutaje mtoto kama hivyo wakati tunajua mtoto anaumwa huyu?
Kwa nini umeiba pesa yangu? Kwa nini ameiba pesa yangu? Kwa nini kachukua pesa yangu kwenye pochi?
Una ushahidi gani wakati umesearch begi lake na hujakuta pesa?
Kama sio yeye aliyechukua pesa, ni nani kachukua pesa yangu?
Sijui, labda kuna chuma letu humu ndani anachukua pesa.
Acha imani zako za kipotofu wewe.
Huyu mtoto ndo ameiba pesa yangu, na kama nikija kugundua kwamba ndo akachukua pesa yangu, ipo siku nitamuonyesha huyu mtoto, nakwambia.
Mungu shahidi yangu, mimi sitachukua hela yako.
Toka mbele yangu nisije kukamata na kutoa mimi. Shenzi. Ipo siku yako. Wewe Mare, hakikisha unapika chakula kilichoiva, kwa sababu ukitupikia chakula ambacho hakijaiva ama sio kizuri, utaenda kutafuta pa kutafutia hiyo pesa uje tuletee chakula kizuri humu ndani. Sijui umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Hiyo iko sawa. Mtoto mzuri kama wewe.
Alafu unajua Mama Sada, inakuwa sio kitu kizuri ikiwa Omari anakula jikoni alafu sisi tunakula mezani.
Omari kila nikimuona najisikia kichefuchefu, najisikia vibaya kutokana na matendo yake. Unajua nampenda sana Omari kama ninavyompenda mwanangu Sada, lakini kutokana na tabia za Omari nikisema nimlelee vibaya, basi ninaweza nikafuga mtoto akawa kibaka, teja, hata nikakuta mtoto wangu yule Omari anaweza akawa jambazi, akawa mlaunga, kutokana tu na jinsi utakavyomlea. Wewe baba yake ndio unayetakiwa kusimamia Omari, kwa sababu yule ni mtoto wa kiume, huwa anakula na babake, anavaa na babake, na mimi nitadili na mtoto wa kike ambaye naoga naye, nakula naye, nalala naye, navaa naye nguo. Kwa hiyo kila mmoja apambane na upande wake. Wewe pambana na mtoto wa kiume na mimi pambana na mtoto wa kike. Akiharibika huyu akiwa na tabia mbaya, uchafu wote wa duniani akiufanya, ukahaba wa nini wa nini, utanihusu mimi mama. Lakini Omari akiwa kibaka, mvuta madawa kulevya, tabia zote za watoto wa kiume walizokuwa nazo, basi akiharibika ni
Mama, kwa hiyo Kaomari anaweza akawa kibaka na mwizi.
Ndiyo, kama baba yako asipokuwa anamwangalia Omari, atakuja kujikuta amezalisha jambazi, teja, kibaka, kila kitu, kwa sababu babake hajamsimamia.
Mama Sada, nimetafakari sana maneno yako, nimeona ni kweli.
Basi kama ni kweli, kwa hiyo umeamua kuniachia uhuru Niweze kumuonya au nifanye kitu chochote kwa yule mtoto ili aweze kukaa sawa?
Sawa, kwa sababu Omari ni mwanao. Akiharibika Omari, basi wewe ndio utakuwa sababu ya kuharibika kwa Omari. Kwa hiyo hiyo nafasi ni kwako wewe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Basi nitamnyoosha na wewe mwenyewe utaona kama ataharibika, utaona kitakachoendelea.
Wao wanakula mezani, mimi nakula jikoni. Yote ni maisha, ila ipo siku nitakuja kuishi maisha mazuri zaidi ya haya. Kwa hiyo sina haja ya kuhuzunika sana.
Omari, kama ulidhani kwamba nimekusamehe kwa kuniibia mimi 10,000 yangu, sijakusamehe katu.
Mimi sijachukua, lakini lako.
Atakuwa amechukua nani kama sio wewe, kibaka mzoefu wewe? Kabla sijakubutua kabutuka kama mpira wa kona, mshenzi mmoja wewe. Pesa yangu umechukua, haujachukua, utailipa wewe au baba yako. Nachotaka ni 10,000 yangu.
Sada, ina maana hujaona majambazi ambao kuchukua shati yangu ya shule ufutie vitu vyako vyenye matope? Na mimi nikichukua shati yako ya shule kufutia viatu vyangu utajisikiaje?
Jaribu kama unaweza.
Naenda sasa.
Kama unataka nikuzibue, nenda kaguse nguo zangu na mikono yako isiyokuwa na uso. Siku nyingine ujaribu kuheshimu wakubwa zako.
Kwa hicho ulichonifanyia, naenda kumwambia
Siri ya mtungi haijawahi kata, nenda kaseme.
Amani. Na furaha sana usiku wa leo baada ya kumpiga Omari, roho yangu imeridhika kabisa.
Baba, Saida akachukua shati langu ya shule kafutia viatu vyake vyenye matope.
Kabla ya kutoa hukumu ya malalamiko yako, kimekukera kipi ama umepata matatizo gani au madhara gani baada ya Sada kwenda kuchukua shati lako na kufuta viatu vyake? Na kuuliza wewe Omari, umepata madhara gani baada ya Sada kuchukua shati lako wewe kwenda kufutia viatu vyake?
Nafsi yangu iliumia.
Basi kama umeumia, akachukua plasta uibandike ili pale upoze maumivu. Baba Sada, huyu mtoto ana roho mbaya sana. Baada ya siku ile mimi kumpiga huyu mtoto, leo hii kaamua kwenda kumletea kuja kusingizia mwenzie ili aweze kupigwa kama nilivyompiga yeye. Huyu Huyu mtoto atakuja kuwa mchawi wizard mkubwa sana huyu.
Sada, yanayozungumzwa ni ya kweli?
Kwa sababu kulikuwa kuna giza, sikujua kama ni shati lake la shule.
Kitu kidogo alichokifanya Sada unasema kimekuumiza nafsi yako, inamaanisha kwamba huyu mtoto unamchukia sana Sada, si ndio?
Omari, hivi una kweli unamchukia mwenzio? Ukiendelea na tabia yako hiyo, hii nyumba itakushinda kuishi.